Sawa, Mtume kwa vile alikuja mtume ndio akampigia swala albadru alaina. Kama umesoma historia, msafara sawa wa Bani Qais, msafara wa Bani Qais ulipofikia Madina, wasichana wale wale walitoka wakaupigia dufu. Sasa nao walikuwa mashehe wale, ni msafara wa biashara. Mfanya biashara mashuhuri wa Yemen kaingia Madina na ngamia 12,000. Sawa, walobeba mazao kule, mihogo, tende, sijui machungwa, sijui nini. Alipokewa kwa kasida na wasichana wale wale waliompokea bwana Mtume. Haya nao tutasemaje sasa? Sio, ile ni ngoma watu wa Madina wakimpokea nayo mtu yoyote mheshimiwa. Na ilikuwa sio wamepokea kama dini, a. Wao walifanya ndio heshima kwa mtu mgeni anaokuja akiwa mtu mkubwa. Mtume alikuja hapo kama mgeni. Sawa? Tena mgeni ambaye kwao watu wamemfukuza. Wenyeji waliomkaribisha ndio wana tabia hii. Yeye anakuja kukaa nao awafundishe dini. Dini ndio hii anakuja nayo sasa hivi. Hawanayo hawa, yeye ndio anaileta. Kwa hiyo utahukumuje kile kitendo chao kwamba ni dini wakati walifanya vile hawana dini? Wao walifanya kama kawaida yao tu, wala sio kuwa dini. Wale wanawake hawakupiga ile dufu kumpigia mtume kuwa wanafanya dini. Hawalikuwa wakati ule hawana dini. Mwalimu ndio huyo anakuja kusilimisha watu. Sawa? Na alijua bwana mtume kwamba mimi ninakuja kukaa na hawa niwafundishe. Ingekuwa hikma afike tu pale pale watu wanapiga sasa, wacha wewe, wacha. Si watu wangejua, ndio maana akafukuzwa kwao huyu. Kumbe tabia zake chafu, sio? Sawa. Wewe unajua ninakuja kuwafundisha watu, tena haraka ya nini? Mtume alikuwa na hikima bwana, na Mungu kamwambia hivi, ud'u ila sabili rabbik bil hikma wal mau'izatil hasana. Sawa? Bil hikma wal mau'izatil hasana. Waite watu kwenye njia ya Mungu kwa kutumia hikma na maneno mazuri, baadaye watakusikiliza hao. Sawa? Kwa hiyo hicho sio kigezo cha kupigiwa dufu. Dufu imepigwa sana Madina na Maka, sio? Lakini bwana Mtume anaendelea kukazia hapo hapo kwamba dufu ni min alati aljahilia, min alati aljahilia. Na akasema kabisa kwamba dufu ni katika zana za watu wapumbavu, vifaa vinavyotumika na watu gani? Wapumbavu. Amesema kabisa dufu ni katika zana zinazotumika na watu wapumbavu. Na Saidina Abubakari hakuona aibu kabisa, alikuwa akiziita alatu shaitani, akiziita hivyo alatu shaitani mbele ya bwana Mtume. No. Kaziita siku moja bwana Mtume kakaa hivi akamwambia, tilka min alati shaitani, hizo ni katika ala za shaitani ya Rasulullah. Walikuwa wakitambua hivyo wale mabwana. Sasa huo wakati sio wakati wa kuamrisha, ulikuwa ni wakati wa kuvuta watu waamini dini. Amri itakuja baadaye. Unaona? Kipindi hicho hadithi zake hazichukulii kuwa ni sheria, zinachukulia kuwa ni tarbia. Watu wanalelewa imani zao ili baadaye wakija wakiamrishwa kitu watii. Sawa? Huwa hazichukulii kama kigezo hicho. Hazichukulii kama kigezo hata siku moja. Na ndio maana sasa nikueleze na mimi nikupe hadithi yangu, maana hizo za kwako nishazisikia. Sayyidina Abu Huraira mwisho kabisa, na labda mfahamu Abu Huraira kwa sababu hukumu za kitarehe ndio zinazohukumu halali na batili kwa msingi wa kihistoria. Sayyidina Abu Huraira huyu bwana amesilimu miaka 3 alafu ndio mtume akafariki. Kwa hadithi zake zinachukuliwa kuwa ndio hadithi nzuri zaidi kwa sababu zimekuja mwisho mwisho wa utume, kuja kuwa nasikhi au tahdhidi. Iwe nasikhi au inatia nguvu. Itakuja itaifuta hadithi nyingine au itaitia nguvu. Basi hadithi za Abu Huraira hakuna mansukh, zinakuwa nasikhi au tahdhidi. Itie nguvu hadithi moja au ifute. Sawa, anasemaje Sayyidina Abu Huraira? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, imenukuliwa hivyo katika Sahihi Bukhari. Ukichukua Kashful Ghumma unakuta hivyo, Kifayatul Akhyari unakuta hivyo, Al-Kashfu wa Tibyani unakuta hivyo, Tadhkiratul Qurtubi unakuta hivyo, na hadithi ni za huyo huyo mtu mmoja Sayyidina Abu Huraira. Sawa, Mtume anasemaje? Yumsaku nasu min ummati fi akhiri zamani qiradata wa khanazira. Ubinadamu wa watu utafutwa. Itafika zama Mungu atawachukia watu mpaka waondoe ubinadamu. Unamuona mtu anakwenda mtu, lakini kumbe sio mtu huyu. Kwa watu wenye macho wanaona vizuri, huyu ni ngedere. Qiradata wa khanazira, hawa ni ngedere au nguruwe. Maswahaba waliuliza, ala yashhaduna an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah, kwani hawa watu hawakuamini kwamba Mungu ni mmoja na wewe ni mtume? Akasema bala, wananiamini kwamba Mungu ni mmoja na mimi ni mtume. Fama balahu, wana tatizo gani? Maswahaba wanauliza. Akasema ittakhadhul maazifa wal qainat, hawa mabwana huwa wanapiga gambus na huchukua wasichana warembo wakawapigia dufu. Ittakhadhul maazifa, mabwana hawa hutumia maazifa, gambus, wal qainat, miizafu. Sawa bwana, ni katika jumla ya ngoma hizo hizo, aina ya ngoma hizo hizo, msondo huku dufu, sawa, huku mdundiko, miizafu au miizafatu.
Sawa, wal qainati, na watu huchukua wasichana warembo wakawapigia dufu wakagani, wadufufa, pamoja na kupiga dufu wakitumia hivi. Fabatu ala lahwihim wa laabihim, watakesha hapo kwenye mchezo wao na sherehe zao. Fa asbahu waqad musikhu qidadata wa khanazir, kitakachotokea hapo ni kwamba watu watafuta binadamu wawe ngedere pamoja na nguruwe. Unaingia kiama, wewe ni nguruwe, sio mtu. Na anachokusudia Bwana Mtume ni hicho. Ukitumia zana hizi utafika siku ya kiyama unaibuka kwenda kwa Mungu hali ya kuwa wewe nani? Ni ngedere au nguruwe. Ndio maana yake. Na anaposema ni mtume tunafikisha hivyo hivyo ilivyo. Mtume maneno yake hayanaga mjadala kwamba hili kali tulipunguza kidogo, hapana. Jinsi lilivyo linasema hivyo, na nisingesema ila kwa sababu mmeniuliza, na nikiulizwa lazima niseme kweli kama alivyosema Bwana Mtume. Ittakhadhul maazifa wal qainat, wanatumia mizafatun misondo, wal qainat, na wanawake wenye kughani, wadufufi, na wanapiga na dufu, fabatu ala laabihim wa lahawihim, na walale kwenye mchezo wao na upumbavu wao huo. Fa asbahu waqad musihu, wataamka hali ya kuwa binadamu wao umefutwa, kila data ni wawengedere, wakanazira, na wawe nguruwe. Hii hadithi ndio nasi. Hadithi zote zile unazosikia hii sijui zile budufu. Na ukitaka kujua hadithi kwamba hii haifanyi kazi sasa hivi imefutwa, nikusomee ile hadithi wanaoipenda sana. A'linu nikaha. Sawa, si ndio inaopenda sana? Tangazeni ndoa. Wajaluha fil masajid, na msifanyie wapi? Msikitini. Wadribu alaiha bidufu, na hapo hapo mpige dufu, si ndio? Sasa ndoa tusipoitangaza haisihi. Nimekuita wewe babu na mtoto wako na mimi muoaji, wamekuja mashahidi wawili na muozeshaji, ndoa haisihi? Sina sihi. Ni vipi amri ya mtume ivunjwe halafu kitu kinachofanya kisiwe batili? Ni kwa sababu hii hadithi haifanyi kazi, imekufa. Sawa bwana, wajaluhu fil masajid, nafanyieni msikitini. Tukifunga ndoa chini ya mti haisihi?
Inaswihi.
Sina sihi? Inasihi. Kama ni utashi wa mtu, kwa nini tuvunje agizo la bwana mtume halafu kitu kisiwe na athari? Kwa kawaida mtume akisema msifanye hivi, ukifanya ina maana kitu chako hakikubaliki, umeharibu. Kwa nini hii hadithi iko inasema msifanyeni hivi halafu sisi tunafanya kinyume, halafu kesi inakuwa hakuna kwetu? Ni kwa sababu hadithi imesimama. Sawa? Sasa ikiwa tunafunga ndoa chini ya miti zinaswihi, ikiwa hatuzitangazi zinaswihi. Wadhribu alaiha bidufu, na mupige na dufu. Kwa hiyo na tusipopiga dufu pia itaswihi. Maana yake ni kwamba hii hadithi imesimama, imekosa kazi kwa sasa hivi. Na nikueleza sababu ya hadithi. Zile hadithi ni katika ahadithu sababia, hadithi zilizokuja kwa sababu fulani. Mtume alipofika Madina, ukisoma Tarikhul Madina, historia ya mji wa Madina, kitabu kile kinakusimulia kwamba bwana mtume alipofika Madina hakukuta ndoa ya halali. Sawa? Utaratibu wa kuoana Madina ulikuwa, mimi natoka mtaani na mtaimu mtoto wa mzee fulani, namvizia mtoto, nampenda yule, lakini sijui itakuwaje sasa nikikutana naye tu, sio kabali. Unaona, najitisha kichwani, kiki kichumbani, kaki funga mlango, shenzi, nansumbua mwaka mzima. Ilikuwa ni hivyo, ilikuwa ni hivyo. Sawa, baba mtu ataishia kulia tu, jamani, mtoto wangu amemchukua ese. Vipi sasa yule mtoto wa mzee Jabiri kamchukua Sakina? Ujue, lakini kwa sheria yao ni basi huyu sasa ni mke wa nani? Wa huyu jamaa alomkamata. Hebu niambie ilikuwaje sasa? Si shari tu hiyo. Bwana mtume ndio aloyakuta hapo. Sasa kuyafuta, akawauliza wenyeji, kwani nyinyi mkiwa na jambo muhimu sana, na ndio maana nikakwambia ile dufu wale mabwana walimpokelea na mtume sio kama dini. Sawa? Kwanza wamemkuta nayo ile dufu yake. Kama nani kawakuta nayo ile dufu. Kama akawakuta nayo, sio kuwa waliitengeneza ili mtume aje wampokee nayo. Ipo toka zamani. Sasa kama leo imekuwa halali kwa sababu wamempokea nayo mtume, huko zamani walikokuwa nayo ilikuwa nini sasa? Nguruwe ni nguruwe tu, ukimweka gizani nguruwe, ukimtoa kwenye mwanga nguruwe tu. Ukimvisha suruali na shati nguruwe, ukimvua nguruwe. Hii dufu watu wa Madina walikuwa nayo kabla hata mtume hajapewa utume. Kama kwa sasa hivi itakuwa halali kwa vile wamempokea nayo. Hapo nyuma walipokuwa hawajampokea nayo ilikuwa nini?
Ngoma.
Unaona? Kwa hiyo hiyo haina umuhimu. Cha muhimu hapa tuangalie uhalali wake baada ya mtume kuwemo. Alihalalisha kwa ajili gani? Sikiliza. Nyie hapa mjini kitu gani mnachotumia kutangaziana habari? Anawauliza watu wa Madina. Kitu gani mnachotumia kama kuna jambo muhimu mpeane habari? Na ndio maana nikakwambia sasa ujue kwamba idufu haikuwa ngoma ya kumpokelea mtume. Jawabu alimjibu kwamba sisi hupiga dufu kukiwa kuna tukio lolote muhimu, mtu kafa, tunataka tupeane habari. Basi atatoka mtu nje, watu watakuja, vipi fulani kafa. Kuna sherehe fulani mahala labda mtu fulani ataoza awe chifu, itapigwa vipi fulani anakuwa chifu kesho, ambia aha. Akamwambia mtume, basi kwa ngoma yenu hiyo hiyo, kwa ngoma yenu hiyo hiyo, kuanzia leo Mtu akimtaka mtoto wa mwenzake awe mkewe atutangazie,